Shoga.
Oh.
Hodi.
Karibu.
Mambo shoga yangu.
Poa mzima.
Mbona umependeza sana shoga yangu kulikoni?
Kupendeza kaida yangu.
Mbona hivyo ndugu yangu, yaani umependeza mpaka nakuonea wivu. Umependeza shoga yangu.
Asante na uzuri unachangia.
Nakuona mwenzangu.
Niambie.
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Karibu gengeni.
Asante shoga yangu.
Sikiliza, niambie.
Mimi ndo nimefika tena hivyo.
Nikuhudumie nini?
Nataka embe shoga yangu. Na chungwa moja. Sijui bei gani bei gani.
Maembe 100 100, machungwa 200 kwa 250.
Shoga yangu na wewe mbona unazidi kupandisha bei? Nipunguze basi mwenzangu, nimekuja na kimia nne tu hapa ndio nilichokuwepo nacho, nataka maembe mawili na chungwa moja.
Allah! Sana kupunguziaje? Maisha yenyewe magumu shoga yangu.
Shoga yangu bwana, ndo mambo gani hayo? Nipunguzie bwana, ndo ile nilikopo nayo hiyo hiyo mwenzio.
Basi nitakupa maembe mawili na chungwa moja.
Sawa tu ukinifanyia hivyo.
Maembe mabichi au
Nataka bichi na shoga yangu nichagulie tatu tatu kabisa. Hata pilipili hivi unayo kweli?
Pilipili ipo.
Ehe, nitafutie matatu matatu, ni yani matatu matatu kabisa kama haya. Yaani chachu shoga yangu, yani napenda maembe matatu. Hebu niongeze baba, unajua shoga yangu.
Hayo machachu vipi au tayari?
Shoga yangu wewe acha tu ndugu yangu. Ndio hivyo tena.
Au nikuongeze na udongo?
Oh, shoga yangu. Hey. Unafika tena kwingine shoga yangu. Yaani hapa mwenzio utakuwa umenikosa, yani nitafuta kwanza. Kwa hiyo shoga yangu ndio hivyo mwenzio, nimekuja na kimiane changu hapa nikachachue mdomo.
Sasa hivi Kwema?
Salama, karibu. Kwema.
Nani shilingi ngapi keki?
100.
100? Ah. Okay. Allah. Keki za lini?
Za leo.
Ah, za leo hivi.
Tamu.
Ah. Ah, okay. Allah. Okay, asante. Kama dada. Niko na maongezi kidogo, maliza manunuzi yako, niko na maongezi kidogo na
Haya, sawa, nakuja.
Niko hapa nyuma.
Haina shida, nakuja.
Poa.
Haya. Shoga yangu, umeiona bahati? Nimeiona. Hebu ngoja kwanza nende nikalichune hilo bwana, maana limejipendekeza lenyewe maembe haya mimi nenda kurudi shoga yangu. Hey.
Shoga yangu kaitumie vizuri hiyo fursa.
Shoga yangu ndo kama hivyo tena, mwenzako naenda kuitumia ili 400 shoga yangu nakwambia itarudi. Na nitapata zaidi ya hapo bwana, mwenzio nimeonekanika.
Mchune, mchune mama.
Naenda shoga yangu. Haya, nimekuja ya bwana kukusikiliza wewe.
Okay. Kwanza nianze kabisa kusema nashukuru kwa wito wako. Kwa nimefurahi kukuona kwanza.
Mbona unaongea unajiumauma babu, nyosha maelezo vipi?
Ndio hivyo nataka niongee, unajua?
Sasa mwanaume utakuwa ujichangamshe changamshe, sio unainama inama chini ndio nini hivyo? Mimi nimekuja hapa kukusikiliza wewe, sina mambo mengi.
Allah! Mtu ambaye unampenda lazima uone aibu kumwangalia. Huwezi kwenda kurupuka.
Mapenzi sasa kuna mapenzi ya kupendana sasa hivi. Niambie tu babu yangu kama tunamalizana, unaona kama ndio hivyo imetoka zangu kuna maembe.
Wewe Manzese nini?
Mimi sio Manzese. Sasa babu si umeniita? Mimi ndio nimekuja kukusikiliza wewe bwana, na kusikiliza. Sasa unakuja hapa unaanza kujenga tangata. Unajenga tangata nini sasa mimi nikueleweje?
Wewe mzalamu, mbona unaongea sana?
Hapana.
Yaani sijaongea yangu ushaanza kuongea.
Sasa na nasikiliza babu. Ehe, nyoosha maelezo moja kwa moja.
Ah, sawa. Na unaongea sana mpaka maneno mengine yanipotea kabisa. Sina. Hii nataka nikwambieje kwanza?
Niambie tu niitie sasa umeniitia nini? Mwanaume vipi wewe? Umeniitia nini? Umeniita uje kuniambia nini? Uje kunishangaa mimi nilivyo?
Wanasema mwanamke mwema atoka kwa Bwana. Allah! Bila shaka atakuwa ndio mwanamke wangu. Mimi nimekupenda. Mimi nimekupenda kutoka moyoni yani. Nilipokuona pale. Mimi nimekupenda kutoka moyoni. Wanasema mwanamke mwema atoka kwa Bwana. Kwa hiyo simu hapa hapa. Sasa tuchelewe chelewe. Na hapa tukitoka hapa naenda kwa mchungaji. Ndoa inafungwa. Mimi nishakupenda tayari. Sio hapo unanisaidiaje hapo? Mimi nishapenda tayari.
Allah! Sawa, haina shida. Kama kwa sababu kuna vitu hapa nimeagizwa nyumbani. Kama una simu labda nikuandikie namba yangu ya simu, sasa ni baadaye tutakutana au unaonaje?
Itakuwa vyema zaidi.
Nipe tu simu nikuandikie alafu baadaye tutakutana, au hata siwasi.
Unaishi wapi maeneo haya?
Naishi tu maeneo hapo mtaa wa pili hapo kati.
Hapo kati hapo.
Namba yangu hapa ni 66.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana. Anaconda.
Ndio.
Anaconda.
Baadaye basi.
Basi ana shida basi.
Haya, poa.
Oh yeah. TY Sela, no more miracle. Oh yeah. Fanya wainama, fanya wainuka, fanya wainama, fanya wainama, fanya wainuka. Ah, fanya wainama, fanya wainuka.
Mimi?
Eh, njoo.
Allah.
Ehe. Samani kwanza.
Sasa hizi salamu.
Samani. Ah, sema nimekuona tu hapa. Nimekuelewa sana dadangu.
Eh, sawa.
We upo vizuri, yani umekamilika kuanzia chini hadi juu.
Eh, kweli eh?
Mwanamke mzuri kama wewe alafu unatembea barabarani kama hapo hivyo kwa nini? Na sisi tupo hapo tumekaa kwa vitu virefu. Hebu kaa kidogo bwana upate moja mbili tatu.
Aya, asante. Aya, asante.
Eh.
Mhm.
Kaa kabisa hapo juu.
Allah. Jamani, haya niambie.
Mimi ndo bosi, bosi mwenyewe. Ukisikia Dully bosi ndo mimi hapa.
Wache wewe.
Eh.
Ah, nakuona mwenzangu, hutaki masiala kabisa.
Kidume, bosi.
Mm.
Eh, ndo mimi hapa.
Haya, sawa.
Sasa mimi nakushangaa wewe mwanamke mzuri kama wewe alafu unatembea barabarani.
Mm.
Ulivyokuwa mzuri kutoka chini hadi juu, katikati kote upo vizuri.
Mm.
Unashangaa unatembea juani.
Asante.
Ukaagiza kinywaji gani?
Nataka double kick na Kivant. Ndio kitu changu.
Okay.
Mm.
Mhudumu.
No, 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 no.
Mhudumu. Mpe kaibati tatu. Afu rudishe mbili, baki moja mezani. Eh, umekunywa hiyo? Ushamaliza?
Ndio hivyo tena. Kiu hiyo.
Una kiwe?
Mm.
Eh, nimekanyaga bwana. Ila sio mbaya, haina shida. Ukisikia boss, boss Dully ndo mimi hapa. Mtoto kutoka Matongoni.
Wacha wewe.
Bosi mtoto ndo mimi.
Mm. Sawa.
Wewe mhudumu. Mbona chelewa?
Hebu mwenzangu, fanya haraka mwenzangu. Ah!
Vipi na tena? Mbona tena hapa? BF nini nakuona umejichanua?
Ndio hivyo tena mwenzangu.
Wewe anakufahamu?
Ah, mimi hata simfahamu.
Wewe si unakutongoza kule?
Ah, nishasahau. Eh, alinitongoza kweli hapo nilikwenda kununua matunda yangu hapo.
Ulimtongoza wapi?
Akanitongoza kweli na mimi nikamkubalia.
Ngoja kwanza, wewe unajua unanichanganya. Kwa hiyo ukakutongoza.
Eh.
Ukamkubalia.
Nikamkubalia tu lakini simpita njia huyo nilikuwa simuelewi. Mimi nimekuelewa wewe.
We, sikia. Wewe mwanaume mwenzangu. Huyu anaonekana na magonjwa. Mimi nimemtongoza hapa kanikubalia. Kwani wewe huko ulimtongoza?
Huyu mtongoza kanipa hadi namba.
Ah.
Huyu.
Huyu hapa.
Eh.
Baby, hebu sikiliza bwana. Mimi sasa ndio nakwambia huyu mimi bwana mimi sijamuelewa, nimekuelewa wewe bwana. Huyu mimi.
Ngoja kwanza, ngoja brother.
Ah.
Kwa hiyo mtongoza kukubalia fresh.
Yaani hapa nimemuita hapa nikamtongoza nikubalie fresh. Hadi vinywaji huko nilikuwa nimeagiza.
Ah, sikiliza bwana, mimi huyu tu alikuwa kama anampita njia, mtu mwenyewe kwanza hata haeleweki.
Uso
Hana. Wewe mimi bwana nimekuelewa wewe bwana.
brother,
Ah, huyu
Usi Ah, jamani.
uso mwanamke huyu. Hii pepo hili.
sio pepo.
Ah, jamani, njoo nini hivyo?
Huyu hao ndio wale wanawake wale ukimtongoza tu anakukubalia
Huyu unaye sijui shetani gani katokea wapi?
Ano
Kwanza kwenda
hapo hapo.
wanawake wenye gono hawa.
kutuharibia sisi bwana.
Brother.
Ah, hebu
Wanawake wenye gono ndo hawa.
Kwa huyu tumwache.
peleka huko nawe kinjoa chako. Mwanaume mzima ovyo kwanza kutongozana kwenye utoto ndo nini? Umekuta tumekaa kwenye starehe zetu unaweza kutuharibia.
Acha tamaa wewe mwanamke wewe.
Huyu sio mwanamke.
Nenda huko
Ah, huyu sio mwanamke,
Wewe sio
babu,
achana naye.
mwanamke. Wewe sio mwanamke wewe.
kaoge. Ngoja kwanza nimalize soda yako maana mmeiacha.
Wewe una gono wewe. Brother, hawa wanawake wenye gono hawa.
Eh, njoo basi hata kaka, hata
Ah, huyu
Toka basi ya.
wewe njoo mara moja,
muuaji huyu atatuua.
Acha tu, acha tu.
Ana gono huyu.
hata wewe njoo bwana.
Atakuua, achana.
Acha tu, acha tu hana.